Hali yake inaendeleaje?
Hali ya yeye mwenyewe binafsi kiafya.
Kabla ya jana dawa na baada ya kula dawa. Mgonjwa kaa pale, ni labda nikuulize wewe sasa sijui. Unaweza ukanihadisia maendeleo yako yakoje?
Naona nipo vile vile,
Vipi?
yaani sijaona changes yoyote, labda kwamba mkojo labda umeongezeka au umepungua au vitu kama hivyo.
Kwanza ulikuwa unasumbuliwa nini na nini?
Kusumbuliwa kivipi?
Yaani mwilini mwako changamoto ilikuwa ni nini?
Ukiachana ni hilo tatizo la figo, ndo changamoto, sio hamna kitu kingine zaidi ya hiyo.
Uchovu, nguvu,
Hapana, uchovu sipati wala
kuvimba.
kuvimba ilikuwa nikinywa maji mengi, lazima nivimbe.
Ulikuwa kunywa kiasi gani cha maji unavimba?
Inategemea, kuna muda naona kabisa nimezidisha ile kiwango nilichoambiwa, kwa hiyo huwaga navimba
Si ndio kiasi gani?
hata lita 1, lita 2.
Na wiki nzima umezidisha kiwango gani, hujazidisha kiwango gani?
Lakini hii nimezidisha siku moja hivi. Ilikuwa siku gani? Alhamisi, ilikuwa Jumatano.
Kuzidisha safari hii umezidisha sana tu, kwa sababu si unakunywa zile dawa asubuhi na jioni, kwa hiyo ni zaidi ya kawaida.
Ulipozidisha kitu gani kimetokea katika mwili wako?
Nilikuwa navimba uso tu,
Na nini?
uso.
Uso tu. Miguu.
Hapana, miguu sijavimba.
Na haja yako ndogo ilikuwa inatoka vipi?
Kidogo.
Kidogo. Unapata mara ngapi kwa siku?
Mara mbili inaweza ikawa asubuhi navyoamka labda na jioni labda kwenda kulala.
Humu katikati haupati haja kwenda chooni. Na ukipata ulikuwa kuna maumivu, hakuna maumivu?
Hamna maumivu.
Leo umekunywa dawa?
Asubuhi nimekunywa.
Uso umevimba?
Hapana.
Sema unasema ulikuwa unavimba, sasa mbona hukuvimba? Hakuvimba leo.
Nimetoka jana dialysis, kwa hiyo hadi kufikia hiyo tunavyoingia tena hapa ndo naweza nikawa nimevimba kama natumia maji mengi.
Unasema?
Jana tu nimetoka dialysis, kwa hiyo siwezi kuwa nimevimba sasa hivi,
Ah, mpaka kesho.
yaani mpaka nitakaporudisha tena maji.
Una umri wa miaka mingapi?
27.
Okay. Unarudi tena lini kusafisha? Wiki hii umesafisha mara ngapi?
Mara mbili,
Mara mbili. Lini na lini?
Jumatatu na jana Alhamisi.
Na jana Alhamisi. Na wiki inayokuja utasafisha mara ngapi?
Jumatatu na Alhamisi vile vile.
Na Alhamisi. Ningeomba Ijumaa tunapokutana Alhamisi, kama utakuja tena Ijumaa kama leo, ningeomba hiyo result ya hiyo figo.
Sawa.
Si ukiomba wanakupa bwana. Kwanza una kumbukumbu ilikuwa ngapi? Tukianza kusafisha hujapata kumbukumbu, hujapata result.
Hapana, tuliuliza akasema ni kwamba unavyoenda kusafisha inapungua hadi inavyokuja kurudi inakuwa ishaongezeka tena kwa sababu ya vyakula na vitu vingine vinavyotumika.
Si ndio inaongezeka kiwango gani, inapungua kiwango gani? Si lazima iwe hivyo.
Yeah.
Si ndio inaongezeka kiasi gani? Halo.
Halo, dokta, habari za
Nzuri, hali yako?
nzuri rafiki yangu. Unakumbuka wakati tukiwa Kahama uliongea na mimi halafu nikachelewa nikakuta umeshaenda. Unanikumbuka? Nimekuja bwana, niko hapa Dar es Salaam, niko Kawe hapa. Nia yangu kile kipindi na kusikiliza niko soja na sali. Nia yangu nataka nipate huo mwongozo.
Njoo Magomeni.
Magomeni.
Usalama.
Unajua mimi ni mgeni nisije nikapotea humu, watu sio wa kitaalamu.
Ni kweli, ni kweli.
Naogopa.
Ngojea nikutumie namba wapigie vijana wetu wakuelekeze.
Haya.
Watu sio wasitarabu.